Mtazamaji wa TimesMajira TV, ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2020. Karibu kwenye News Updates, na leo utakuwa nami Holiness Ulomi ambaye nitakuhabarisha zile habari zote ambazo zipo katika ndani na nje ya nchi. Lakini niko na habari baadhi ambazo zimeweza kutrend kwa wiki hii hapa. Tukianza na habari ambayo iko moja kwa moja kutoka katika nchi ya Marekani. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amechukua hatua ya kwanza kuelekea ikulu ya White House katika siku 72 zijazo, huku akitaja vipaumbele vinne vya kuanza navyo. Ya kwanza kabisa alisema ni kukabiliana na virusi vya corona, kufufua uchumi, usawa wa rangi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo yote yameweza kutamkwa na rais mteule wa Marekani Joe Biden. Na wakati huo huo, upande wa Marekani, mwanasheria mkuu William Barr amewaamuru waendesha mashtaka wa serikali kuanzisha uchunguzi kuhusu dosari za upigaji kura kwa sababu Rais Trump amedai ya kuwa alishindwa uchaguzi huo kutokana na udanganyifu. Pia anasema kwamba Barr ni mtetezi wa karibu kabisa wa Donald Trump kwa muda mrefu na amesisitiza barua yake kwa mwanasheria wa Marekani kote nchini sio ishara ya kuwa Wizara ya Sheria ina ushahidi kwa sasa wa matukio halali ya udanganyifu ambayo yanazidi kuendelea. Mwanasheria huyo ambaye ni rafiki kabisa wa karibu na Trump ameweza kutoa maoni yake au malalamiko yake katika serikali ya Marekani. Tukiachana na malalamiko ya mwanasheria mkuu wa Marekani pamoja na Donald Trump ambao wote wamekuwa wakiungana kwa pamoja kulalamikia matokeo ya uchaguzi ambayo yameweza kutolewa na serikali ya Marekani. Wakati huo huo, marais kutoka nchi mbalimbali wameendelea kumpongeza Joe Biden kwa ushindi wa urais Marekani. Marais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na wa Mexico Andrea Lopez wamesema kuwa bado ni mapema mno kumpongeza Joe kwa kuwa bado mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump hajakubaliana na matokeo hayo. Rais Putin amesema kuwa atatoa pongezi mshindi wa urais wa Marekani. Tumeona ni busara kusubiri pande zote zikubaliane na matokeo. Yeyote atakayetangazwa mshindi tutaheshimu maamuzi ya Wamarekani walio wengi. Na kwa upande wake rais wa Mexico Andrea Lopez amesema kuwa lazima tuheshimu haki za watu. Bado kuna upande wa Trump unaolalamikia matokeo. Binafsi sitoi pongezi, nitasubiri hadi mambo yote ya kisheria yashughulikiwe. Maneno hayo yaliweza kusemwa na Andrea Lopez ambaye ni rais wa Mexico. Tukija moja kwa moja kwa upande wa Tanzania, The Trending News leo inasema kwamba serikali ya Tanzania imekanusha madai ya vitisho ambavyo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya viongozi wa upinzani nchini. Msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema leo Jumanne Novemba ya tarehe 10 kuwa ni muhimu kwa kiongozi yeyote ambaye alikuwa ametishiwa kuwasilisha malalamiko yake kwenye vyombo vya usalama. Habari hiyo iliweza kutolewa siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 10. Mtazamaji wa TimesMajira TV, nikumbushe kwamba ili kuendelea kupata habari mbalimbali pamoja na matukio, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kama Times Majira. Pia tuna YouTube channel yetu ya Times Majira. Kikubwa ni kulike pia na kucomment. Nikutakie siku njema.